Mtazamaji, serikali imeweka mikakati ya kuwapa makazi mapya mamia wakazi ambao walipoteza makao kutokana na visa vya utovu wa usalama eneo la Chesegon, Pokot Magharibi. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ustawishaji wa Maeneo Kame na Kanda, Beatrice Askul, alizuru Chesegon katika ziara ya maendeleo ambapo wito ulitolewa kwa serikali kuhakikisha kuna amani ya kudumu na kuwa vyakula vinasambazwa kwa walioathiriwa. Laban Shaban na mengi.
Waathiriwa wa hali mbaya ya usalama waliopoteza makao eneo la Chesegon, kaunti ya Pokot Magharibi, wanapangiwa makao mapya. Haya yanajiri baada ya hali ya utulivu na amani kurejea. Mashambulizi yaliathiri jamii huku majahili wakisababisha maafa, kuharibu mali na kuiba mifugo kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ustawishaji wa Maeneo Kame na Kanda, Beatrice Askul, alizuru Chesegon kulenga kuangazia matatizo ya wakazi.
Tukileta hiyo mabati na tulete na chakula kwa mashule, watoto watajaa. Nyinyi mnajua mimi ni waziri mashinani, nitaweza fika hapa nione kama imefanyika ama haijafanyika.
Takriban wakazi 800 waliathiriwa baada ya mashambulizi ya majahili kuzidi miaka 2 iliyopita. Baadhi ya shule zikifungwa huku walimu na wanafunzi wakitorokea usalama wao na familia nyingi zikikumbwa na baa la njaa.
Hizi mashule zikifunguliwa, wanafunzi wa hii shule na wazazi wao ambao utafanya resettlement kwao waweze kupewa chakula.
Gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin aliahidi kuimarisha shughuli za biashara akiomba ushirikiano na serikali ya kitaifa.
Maybe sisi tusaidie wale wa soko kama mtasaidia wale wa kujenga manyumbani.
Laban Shaban, NTV.